Vigongo vikali zaidi. Sehemu ya tatu inaanzia hapa. Sasa baada ya tukio zima kutendeka, dogo aliamua kuingia ndani ya hii ngome, ndipo alipomkuta yule mnyama ambaye anaitwa Fire Python. Huyu kufika hapa, jamaa kumuona kama ameshtuka, ni kama vile mnyama kamsahau hivi. Lakini baada ya mnyama kumuona, ni kama alimkumbuka mwamba Lindong hivi. Lindong aligundua amemfunga hapa, afu ni kama anamtesa sana. Akaona kuna nyama iko hapa, akaona mpatie. Lakini kumbuka huyu ni mnyama wa kichawi, huwa atumii nyama. Alipompa nyama ni kama mnyama hakuipendelea hivi. Amekia alikasirika, alikataa nyama kwamba itaki. Jamaa aligundua huyu alagi nyama, anakulaga vipepo vidogo vidogo vya msitu. Kumbuka ni mnyama wa kichawi. Akamwambia samahani bwana, nilimdaka mmoja, ila yule msichana anaitwa Malaika akaingia akampora yule mnyama. Basi nikamkosa, ila nilikuwa nishamkamata mnyama mmoja. Usijali, nitakutafutia mwingine, unasikia?
说那
Au usiogope.
吃吃肯定。
Niamini, unasikia? Ameshindwa kumletea yule nyama ambaye alikuwa amemwahidi, angemletea vipepo vidogo dogo vya msitu. Huyu ni mnyama wa kichawi, kwa hiyo hali nyama za kawaida kama hizi. Basi yalielewa huyu ni mnyama wa kichawi. Ujue mnyama wa kichawi huwa hawezi akaa anakula nyama kama sisi tunavyokula hivi. Aliona mwekee tu pale, kama anaweza kubadilisha mawazo akala ili apate kuishi, kwa sababu huwa hatumii hizi nyama. Lakini bado alikataa kula. Jamaa alishindwa msaidie nini, akaamua kuondoka zake. Lakini anapoondoka akaona kwa nini simfungulie, akawa huru. Akaja hapa akamfungulia. Kumbuka hii sehemu ni ya ukoo wa Lei. Oi, huko huru kwa sasa, umesikia?
后会有期。
Akamfungulia mlango kisha akaondoka, na yule mnyama akatoka. Kumbuka anamtafuta dada yake Kintanga, alichukuliwa ili aweze kuolewa humo. Sasa kama amepita kwenda kumtafuta binti katika maeneo ya ili jumba ambalo waga lacheza kamari mbalimbali za ukoo wa Lei. Kumbuka ukoo wa Lei ni ukoo mkubwa unaogopewa. Huyu mnyama kuona mlango uko wazi, huyu mnyama akatoka. Unaona? Akatoka na akasepa. Bwana. Akatoka akiwa na jazba kweli. Wakati ule ule Lantien pamoja na binti Kinzi walikuwa wanakuja huku huku.
林师姐，阿信，
Oya, tunakiana dili. Mimi mnyama ni wangu, lakini tusimpigie kule ndani, tumtoe nje huku. Ili asije akauzingua ukoo wa Li. Kumbuka ukoo wa Li ni ukoo mdogo.
再就是山庄北面的铁木。
Usije ukafanya vurugu huko kwa kusababisha ukoo wa Li ukaadhibiwa ukoo wetu huko. Hamna shida. Tunamtoa mnyama nje, tunamuulia nje, sio ndani ya ukoo wa Lei. Hamna shida. Kwa tushirikiane. Lantien shida yake ni umaarufu tu, hamna kitu kingine. Lakini binti anabifu na hawa mapepo wanayeita Yimo. Yimo manake ni mapepo kwa lugha ya Kichina. Huyu binti naye kumbe alikuwa anafuatilia, hey, msifunge mlango. Wakawa wamefunga. Sasa kumbuka shida yake ashindane na Kinzi tu, kwa sababu Kinzi kila siku waga anamzidi. Huwa nilikasirika. Binti kuangalia mlango ni mkubwa, anasema kuingilia. Nifungulieni. Hakuna mtu anayemuona. Binti akaamua azunguke kwa nyuma, atafute jinsi ya kuweza kupanda aingie ndani. Nifungulieni mimi. Na alimfungia makusudi. Sasa Leili baada ya kupewa huyu mwanamke amuoe, yeye akuja kumuoa, shida yake ni moja tu. Obinti ana nguvu ndani yake. Hiyo nguvu inaitwa ni nguvu ya yin, na nguvu ya yin ni nguvu ambayo Leili hana. Kumpewa binti akamleta huku, anataka amtumie ili apate zile nguvu zake za yin alizokuwa nazo. Njoo mke wangu. Sasa Kintani hamtaki kwa sababu ni amchukua kwa force, isitoshe balaa kuja kumuoa. Lengo lake sio kumuoa, anaitaka nguvu binti aliyoko nao ndani yake. Akaanza kumchezea. Nakumbuka Lindong yuko pakamfuata mdogo wake. Mdogo wake ndio anachezewa huko. Lakini binti ana ugonjwa ndani yake ambao ana sumu ya barafu ndani yake. Huwaga akiwa na mshtuko mkubwa, ile sumu huwaga inaamka ndani ya mwili wake. Una nguvu ya barafu wewe. Wewe ni mzuri sana. Sasa akamchukua binti akataka amtumie kwa njia yoyote, zile nguvu azihamishie kwake. Sasa binti yuko chini na binti Ana nguvu ya barafu ndani yake, yani ana sumu ya barafu. Ana nguvu ya barafu, eh? Ngoja nipe nguvu ya yin kwanza, alafu vingine tutaongea baadaye. Nipe nguvu yako ya yin. Baada ya kupata nguvu yako, anataka kunipiga hata mtu mmoja. Mara kasikia bosi
二公子，琳琅，
na ananiita tena. Kama mheshimiwa kina Lantian wamekuja. Wamekuja muda mwafaka kidogo tu nianze kutoa nguvu kwa huyu binti ameshakuja. Anyway, wewe twende huko. Akabidi amwache kwanza wakaone kina Lantian amekuja hapa. Sasa Lantian kaja kwa lengo moja. Wamesikia nyumba inahifadhi mapepo. Sasa yule mnyama yote akiendelea alikuwa hapa anaona kila kitu. Lantian akaingia pamoja na binti Kinzi hapa. Kumbuka wamegundua kwamba mapepo mengi yanahifadhiwa katika ukoo wa Lei humu ndani. Jamaa wakaja, karibuni sana hehe. Jamani karibuni.
娘家，
Nimechelewa kuwakaribisha, nilichelewa kidogo.
嗯，
Akaona wako wawili. Sasa kujua mwingine ametoka wapi.
啊，不是啊，
Akamwambia mheshimiwa, mbona mmekuja ghafla, kuna nini?
啊，家嫁女，
Binti yetu wa ukoo wa Lei kaolewa hapa, kwa hiyo kwani tusije kusherehekea?
二
Natumai kuingia kwetu hapaja kukera, maana huyo binti aliolewa huku ni ndugu yangu na huyu hapa ni rafiki yangu ambaye amekuja kunitembelea, akaona naye pia aje kusherehekea harusi ya mdogo wangu.
九家
Kwa hiyo naye nikamwambia ajiunge na mimi, ni mtu kutoka Nine Palace, nafikiri namfahamu.
就
雷二公子，大。
Hasa nifurahi kukutana na wewe. Naitwa Kinzi. Sikujua kama mtakuja kwa ajili ya harusi. Ningekuwa nishafanya maandalizi ya kwenu.
那咱
Anyway, tupate waini kidogo. Karibuni. Akawakaribisha, wakawa wanatembea.
子，这不
Sasa lakini mbona nikiangalia mazingira, sio kama kuna harusi inakwenda kufanyika hapa.
也没看，
Hamna hata maandalizi.
怎么看不到一点
Mbona sioni mapambo, sioni ukumbi, sioni nini?
那么些古怪？
Kama kuhusu masuala ya ndoa yangu, wewe anakuhusu nini?
去
Jinsi ya kumuoa mwanamke wangu najua mwenyewe.
当天
Afu mbona kama nyinyi mmekuja kwa lengo lenu si harusi.
觉着是你们这一，
Nikimwangalia nyinyi mlivyokuja nyie, ni kama mmoja wa kitu fulani. Oho, kawaseti. Haya, niambie haraka haraka.
你们
Nikimwaleta hapa, hamkuja kwa ajili ya harusi. Ongea haraka haraka. Nini kimwaleta?
除魔，
Asema lengo letu ni hilo tu. Mara kasikia ngurumo yule mnyama sikatoka. Eh bwana. Mnyama kafika huyu hapa. Nani kamfungulia huyu? Asa Leili ana nguvu za kichawi. Mnyama kumvamia namna hii. Jamaa anakuja na mnyama. Mnyama akamrukia, lakini Leili ana nguvu za kichawi. Mnyama kujaribu kumzuru alikuta anashindwa. Akamsukuma kisha akawa amekimbia. Huyu mnyama hawezi kumzuru kwa sababu ana nguvu za kichawi. Mnyama akamfuata kule, akawa amewaacha. Lengo lake anamtaka Leili aliyekuwa anamfunga kila siku. Sasa mle mle ndani Lindong kaja anamtaka ndugu yake ambaye alichukuliwa, yani King Tang, amechukuliwa yuko huko ndani. Sasa alipokuja kufika hapa alimkuta ndugu yake kalala pale. King Tang!
金丹，
King Tang! Kaona King Tang yule pale. Oh. Binti anaogopa, afu sumu yake imeamka. Bosi alimpiga huyu. Huyu mnyama ametokaje huko ndani?
谁
Ametokaje huyu mnyama nauliza?
好了，都
Mtafuteni mpaka mrudishe rudi hapa. Alikasirika Leli, hii ni sehemu ya ukoo wao, kwa hiyo ukoo wao ni mkubwa sana. Hili sehemu ni la muhimu sana hapa. Kwa alikasirika sana, hii sehemu inatakiwa ikae hivi hivi na wanyama, maana inatumika kuingiza pesa nyingi sana hapa. Sasa alikasirika kweli, akaamua kwenda kuzunguka. Sasa huwa naye anataka aingie huko ndani. Lengo lake ashindane na Kinzi ambaye kila siku waga anampita. Sasa kaona kuna ukuta mrefu, akaona ngoja apite ingie huku ndani huku. Akamwambia nikipita hapa nyie. Kwa akawa wameangukiana. Wao wanapendana sana japokuwa ni mandugu. Yule mnyama amekaa pale anaangalia tu kwa sababu lengo lake ni atoke. Sasa alionea huruma sana Lindong pale. Kaka umeumia? Alianguka na jamaa wako alitoa na kifua, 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 kifua. Kaka umeumia jamani kaka. Kama tulia, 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 tulia. Niko fiti. Niko fiti hapa. Oya.
没那么
Mnataka kufa, mnataka nini nyie? Nimekwambia nipatie mke wangu mwenye ondoke. Hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Sasa mtafuteni huyo mnyama yuko wapi? Yaani amrisha tafute mnyama, mnyama atafutwe. Mnyama yuko wapi mtafuteni? Askari wote hawapo. Akiwa mara yule mnyama Akaruka ndani ya chemba hii. Hii chemba kumbuka, waga inafanyia mapambano mengi sana. Mnyama alitua pamoja kuwasaidia. Alimpenda Lindong tu, maana rafiki wake na Lindong ulianza. Alimpa kitambaa cha watoe hapa. Jamaa akana shangaa, mnyama akawasaidia, akawavuta. Eh bwana, ilikuwa kama burudani mzee. Mnyama akaamua kuwatoa pesi chui na makucha, akaamua kupanda wachomoe mzee. Eh bwana, akapanda akawavuta mpaka nje, yani mpaka juu ya ulingo. Kwa kama ametoka kirahisi sana. Akawa anawavuta kupanda kwenda juu. Akawa anawavuta kupanda kwenda juu. Natumai wakatoka akafika huku juu. Akamtoa mpaka hapa. Hey, kufika hapa sasa kama malaika. Mboka anampendaga moja kunisaidia, si ndio eh? Malaika. Sasa anampendaga Kinzi, kwa alafu Kinzi hamtaki. Mara kapita yule mtu ambaye na nguvu za kipepo zimemuingia. Tupa linyama kule chini. Huyu ana nguvu, aliingiwa na nguvu ya kishetani. Kumbuka muda ule mapepo ya Yimo alimuingia.
一魔
Kama akasema huyu anaongozwa na pepo liko ndani yake. Na kweli limuingia muda ule. Kwa pepo likisha kuingia linatumia mwili wake vibaya. Yaani ukishaingiliwa na yule pepo anatumia mwili wako vibaya. Akanamkimbiza Lindong. Sasa sijui kwa nini anamkimbiza Lindong na Lindong hana ugomvi na wao. Angalia namna hiyo, wanamkimbiza Lindong na Lindong hana ubaya na wao. Huyu mtu kaingia na mapepo, lakini wewe usimkimbize, mimi namtaka mke wangu huyo. Lindong akawa anakimbia, sister yake hawezi kukimbia. Sasa hajui kwa nini huyu mtu kaingia na pepo na anamkimbiza yeye tu. Sasa kumbuka huyu mama subiri wewe. Sasa huyu akaangalia kwa makini. Akaona ala. Mimi ngoja mama anakimbia. Mara kamwona Kinzi anatoka mbio na Lantian anamkimbilia vile vile. Binti kumbuka anapenda kushindana na Kinzi. Sasa kaona hata mimi nifuate huko huko. Wewe na mapepo yako huko. Sasa kaingia msituni, yule kiumbe naye anaingia kumsaidia Lindong. Kumbuka yule chui ashakuwa na rafiki na Lindong. Anakimbia kumsaidia. Sasa Lindong sijui na kitu gani mpaka kila pepo likitokea linamfuata yeye tu. Sasa mtu kaingiwa na pepo na pepo linamuendesha linamtaka Lindong na sio mtu mwingine yeyote. Jamaa kutua hapa huyu pepo huyu mtu kaingiwa na pepo. Sasa kumbuka anaendeshwa na mapepo. Ana nguvu usipime. Bintu kukaribia namna hiyo, alipiga bonge ya kombora. Hey! Kombora ya kichawi hiyo. Sasa huyu ameingiwa na pepo, sio akili zake. Ni lile pepo laitwa Yimo limemuingia. Akawa ameingiwa na mapepo huyu. Sasa Lantian kumbuka na panga wa kichawi. Akaanza kutengeneza uzio wa kumdaka huyu pepo asije akachomoka hapa. Akipiga juu namna hii, huu panga unatoa miale fulani ambayo inakwenda kutegesha kinga. Inakwenda kuweka tagi mbalimbali za kumdaka ule pepo.
就得回去给人
Sasa kumbuka hizi tagi zinavyotua, zinatua zikiwa na nguvu za kichawi. Na huu panga ni maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa Huan Huan lengo lake ashindane na Kinzi kumdaka pepo. Kufika hapa, akaona Lantian kapita hapa. Kinzi kufika hapa, binti akaona mwai. Akamtega na vile visu pale. Ha! Kinzi akaja. Lengo lake afikiri amshinda. Wewe unafanya kitu gani?
到吧？
Kitu gani? Kila siku wago unanishinda eh. Sasa raundi mimi nitakuwa wa kwanza kudaka mapepo, sio wewe. Lazima nikushinde safari hii. Sio kila siku unanishinda. Akawa mteka pale. Sasa huku lile pepo linakimbia linamtafuta Lindong. Lengo linamtaka Lindong. Yule mnyama kufika hapa na yuko chini ni mbali, mwisho ni mbali sana ya bonde hili. Na hapa kuna bonde la kipepo liko kwa hapa chini. Huyu mnyama yeye akashindwa kwenda huku. Huku si sehemu yake. Hapa kuna bonde la kipepo liko chini huko. Laitwa Demonic Valley. Sasa akaamua kurudi huku. Au anakimbia na mkwepo yule pepo, yule pepo alivyoingia. Yeye anamtaka Lindong tu. Kufika akamwambia binti tulia baba, tulia. Sasa huyo mtu ameingia na mapepo akaa anapita. Sijui kwa nini anamtafuta Lindong peke yake.
Kuna kitu kipo kwa Lindong ambacho wao hakitambui. Cheki ile pepo lilipopata hasira likamwona Lindong yuko hapa. Na lengo lake limuue Lindong, si kwa sababu gani? Nataka kumfuata Lindong namna hiyo. Yule mnyama akawa ameingia, lile tiger likawa limeingia. Ikaanza kupigana na huyu mnyama, lakini huyu pepo ana nguvu kumzidi huyu mnyama. Kivyovyote vile hawezi akapigana naye. Rukia namna hiyo. Sasa ukumbuka na mapepo mengi, pepo likiingia wanaliita imo, ina nguvu kuliko wao. Sasa linamtaka Lindong na Lindong hajui kwa nini pepo linamtaka namna hiyo. Lindong hajui kwa nini namfuatilia. Kama usiniue mimi wewe, wewe ndio pepo mwenyewe.
你把招骗我，
Pepo kuja hapa, nataka nikutoe pepo hilo. Ona kichawe.
督导，
Rafiki mimi na mapepo ninavyoniona hapa. Acha kwenye trick wewe. Mara kaingia ile yule tiger kaingia. Yule tiger kumeingia kamrukia binti. Sasa akagundua kwamba sio mtu mbaya. Akamrukia kamwacha. Sasa amemwachia matemate kwenye mkono. Mama mama mama. Nini? Oh, inanuka. Ui. Binti wacha aanze kulia. Yaani nitoeni hii. Mara pepo likatua tena pale. Sasa ni pepo lengo lake ni kumuua Lindong. Binti akamwambia mwachilie. Ili pepo kumwangalia binti likamwogopa. Cheki ngoma hii. Pepo kumwona binti likaa limemwogopa lile pepo. Likamwacha sababu binti ana nguvu fulani ya barafu ndani yake. Sasa kama ameondoka pale, lile pepo likabaki lile nyama akabaki kupambana na huyu hapa. Sasa ile pepo liko na nguvu kweli kweli. Na binti naye anatamaki, jamani mkono yangu imeingia mate. Lantian akawa anamtafuta yule pepo mahali alipokuwa. Sasa ikabidi arushe zile nguvu za kichawi, ani zile nguvu za kumkamata yule pepo, akawa anazipiga ovyo ovyo. Akaamba imo! Akamwahi mnyama akamtoa, asije akazika zile panga za kichawi. Hizi panga zinampiga, zikimpata yule pepo hawezi kukimbia. Zile panga zikawa zimemdaka pale, hawezi kuchomoka hapo.
这阵怎么越来？
Nakumbuka lile pepo nalo linatumia mwili wa mtu. Kwa akabaki amsulubu pale chini, akawa amedakwa pale. Sasa lile pepo huwa linatumia mwili wa mtu. Baada ya kuona mtu yule amekamatwa tayari kizingitini, lile pepo likatoka kama hivi, limo likatoka. Ona. Baada ya kutoka, na lengo lao amkamate yule pepo, sio mtu. Lakini likitoka ndani ya mtu, yule mtu anakuwa amekufa.
是我的失误，是。
Kama samahani, makosa ni yangu, pepo limekimbia, nimeshindwa kumkamata.
那小子，
Sababu ni yako wewe. Ulikuwa unaruhusa zile nguvu kumlinda Lindong, si ndio?
当然不是。
Kama sio lengo hilo. Lengo langu sitaki nimuumize mtu yote ukoo wa Lei. Ukoo wa Lei una nguvu kubwa sana hapa. Kwa lengo langu sio kuumiza mtu ukoo wa Lei. Binti akawa amekasirika, hakupendezwa na hivyo.
欢欢，
Kama sijafanya kwa ubaya, na kujua plani yako ni ipi.
那个冒失鬼，全
Ila kumbuka tulikuwa tumeongea.
治得了。
Pepo ni langu, wewe chukua umaarufu unaotaka wewe, tafuta umaarufu tu. Sasa Lantian wakaja huku. Sasa baada ya huyu mtu kufa, pepo kumtoka, kuna kitu Lindong aliona kwa mwili wa mtu huyu ambacho ni dawa kwa baba yake, kile kitu ambacho anakiita Vermilion Blood, ambayo baba yake itamfanya apone. Huyu mtu alikuwa nayo kwa akaona sababu amekufa, wacha search mwili wake achukue kile kitu kilikuwa pale. Mara yule mnyama huyu hapa.
黄毛虎，
Ni wewe Python.
你该走了，了，你的不给人
Unaweza kuondoka zako, uko huru sasa hivi. Hauwezi kunilinda mimi. Usinilinde tena, afu mimi siwezi kukulisha kila siku. Bora uende kwenye dunia yenu ukaendelea na maisha yako. Sasa hivi uko huru.
保护着啊，我
Umesikia? Tutakutana wakati mwingine. Sinaelewa maana ya kukutana wakati mwingine.
就是咱
Popote pale tutakutana, sawa?
见。
Kuwa huru sasa hivi. Basi mnyama alimuelewa Lindong, licha hivyo wameshaanza kuweka urafiki kati yao. Mnyama akaamua kuishia aende kwenye dunia yao, maana huku si sehemu alipokuwa anakaa. Bye. Basi akamwacha ameenda, akaamua search maiti hapa. Atafute kile kidude cha Vermilion Blood ambacho kipo hapa. Mara kazimishwa. Ha, nimekudaka pepo wewe. Mbona mpiga nini huyu?
小姑娘长挺漂亮。
Anaonekana mzuri lakini anaonekana ni pepo huyu. Pepo huyu kaka yangu sio pepo.
大五哥，
Huyu kaka yangu sio pepo.
你别闹了，
Kama tulia hapo huan huan. Nataka nini tena?
清楚，我刚给你
Usifanye mimi mjinga. Nimemdaka wa kwanza huyu pepo sio wewe. Kwa hiyo iko kosa langu.
抢，搞错了，
Kama umekosea, nimekosea nini? Usinidanganye.
你看，
Nimemdaka macho yangu, pepo ni wa kwangu mimi sio kwako.
你想蒙我是不是？
Huyu pepo ni wa kwangu, nimewahi kumdaka mimi.
叶师妹，
Akaambia sio pepo yule. Tena akaambia huyu ni binamu yangu.
是我弟。
Pepo hayuko, umeshakosea. Umempiga binamu yangu.
你慌，你这么横冲直撞，
Lakini simuona pepo huyu. Mnataka mnidhulumu si ndio? Akaambia sio pepo.
是，现在给你两个
Huyu ni ndugu yake Lantian, anaitwa Lindong.
继续追查。
Kwa hiyo chagua moja, usaidiane na sisi au fanya kivyako. Maana shida yako unishinde. Utaharibu mpango wetu uliopanga vizuri.
看谁先抓到一
Mfano unajua kila kitu kuliko mimi, nitakushinda siku moja. Afikiri unajua kila kitu kuliko mimi. Binti akamtoka kwa hasira. Sasa ameua mtu kwa ukoo wa Lei.
你还是惹上麻。
Tunafanyaje sasa hapo?
的是，
Kabidi nitafute ukoo wa Lei niwaambie ukweli mtupu uliotokea. Na kuhusu mdogo wako.
他自己知道。
Wewe bwege amka cha kujigiza amelala wewe. Yaani saidieni, naogopa jamani.
我不，
Naogopa nitauawa na huyu. Naogopa huyu mtu jamani.
我怕。
Naogopa malaika nisaidie. Malaika toka hapa. Malaika nisaidie, malaika. Malaika niokoe. Kumbuka namtaga malaika sawa ishampenda. Niachie huko. Akabaki kung'ang'ania gauni la binti, atake kumwachilia. Malaika nisaidie. Binti akamtoa lakini akakataa kutoka. Basi wakawa faulu kwa misheni, lakini pepo liliondoka hakulidaka. Hebu tuingie siku iliyofuata asubuhi. Sasa ukoo wa Lei una kaka yao mkubwa wa kwanza ambaye ni master wa kwanza, wanamuita Lei Zong. Ndiye huyu hapa. Huyu ni kaka yake na Lei Li, anaitwa Lei Zong wa ukoo wa Lei. Kwa hiyo huyu ni mkuu wa kwanza ukoo wa Lei. Lei Li, yani kaka yake na Lei Li tunayemuonaga. Leo alikuwa anafanya mazoezi, kuna nguvu alikuwa anaingiza, yani anapanda stage ya kiwango vya juu. Alikuwa anapanda stage ya uwezo wake kuwa viwango vya juu. Akamwita, oi, njoo mtoe bro hapa. Sasa kaka yake akiwa amekaa hivyo, apendagi mtu kumsumbua. Sasa akamuita ili kupima uwezo wa bro wake umekuwa au la. Huyo mlinzi akaitwa. Mlinzi akaja kumgusa, hajui mtu anafanya mazoezi. Mlinzi kutumwa akaamua kufanya kazi kama alivyotumwa. Akamwona ni kuamka amke. Anyway, akamwita mlinzi, sasa nimekuita njoo. Kuja hapa. Sasa mlinzi haelewi kitu, kumbuka walinzi huoga ni mtu tu analipa mshahara na kaa tu hapo. Basi akaenda kumgusa. Usijali kuhusiana na hilo.
雷贤弟能，
Kama mheshimiwa mtu wetu amekufa, amekufaje mtu wetu?
关键是被一
Amekufaje mtu wetu? Au ni nyinyi ndio mmemuua?
是来看，
Anasema alikuwa ameingiwa na mapepo, kwa hiyo una ushahidi gani kana mapepo?
一魔被封，
Mapepo alifungiwa miaka 1000 ishapita. Leo amekuja kuingia kwa mfanyakazi wangu tu ghafla, eti mfanyakazi wangu kaona mapepo. Wangu wakubwa nyie, natunga ujanja.
哟，我是傻
Wewe ndo mjanja kutunga ujanja wako ni wewe mwenyewe.
儿，
Tena ndo mtaalamu kutunga ujanja kusingizia watu na kuwazomea watu ni wewe wa kwanza.
女姐姐救了你一命，
Leo umeshaambiwa mtu amekufa sababu ya mapepo eti.
你
Afu wewe ni ndongo wewe.
不是他，
Kaa kimya kaka.
一
Kaa kimya. Kaka anakuambia ukae kimya, tulie hivyo hivyo.
让 你
Mbona bishana kaka yako?
姑娘前来帮雷家
Kuja kukusaidia bado tena una shukrani.
击，
Huyo mtu alikufa kwa sababu ya mapepo basi hivyo. Basi nashukuru kwa kuokoa mapepo katika ulimwengu.
我们雷林二 家
Kwa sababu umeokoa Lei, umeona tukio hili, basi tutafanya kama hamna kilichotokea, tuwe na amani baina ya pande mbili.
一一
Kwa hiyo mnaweza mkaondoka. Mtu wetu kufa tunapotezea hiyo.
不是大哥，什么？
Kawa na kichani nini? Tunapotezeaje ghafla mtu kama hawa?
了？
Watu wa ukoo lini tuna urafiki nao?
啊，
Ushaambiwa ukae kimya, si ukae kimya. Mbona leo unakuwa na haraka sana?
让人敬佩。
Ushaambiwa kaa kimya, ukae kimya.
公子恳请一
Basi pia naombi lingine kwako mheshimiwa.
我家清谈。
Tulikuwa tumeweka ndoa Leli na Kintang. Sasa nimeona ilikuwa ni plani ya kumkamata upepo. Kwa kama pepo ameshakamatwa na mambo yashatokea, tunaomba tufute hii ndoa isiwepo tena kati ya Kintang na Leli.
一句，
Maana lengo lilikuwa ni plani yangu tu.
你别得寸进尺，
Hii ndoa naitaka mimi, maana wewe unikabidhi mwanamke mwenyewe.
是吗？
Nataka utoe tena ndoa isifanyike sababu gani?
这门亲事，
Anasema basi mimi kama mkuu wa ukoo wa Lei naikataa hiyo ndoa kwa sasa hivi, tufanye kama ndoa ikuwepo.
请
不是大哥，
Kaka. Kaka nikwambie kitu. Sio kama nampenda ubinti, mimi simpendi ubinti. Shida yangu na ile nguvu ya hii ndani yake, ndio maana nataka nimtumie.
看看，
Hatimaye umejionyesha makucha yako mwenyewe.
两
Kama umpenda dada yangu, kwani unataka kumuoa?
叶
Kwani umuoe mtu ambaye umpendi?
能行？
Kumbe shida yako umtumie tu. Afu njoo nikwambie kitu.
干嘛你？
Sikia kwambie kitu. Dada yangu ana nguvu ya barafu, afu isitoshe ni msafi sana.
冰清，
Lakini kucheki wewe unanuka sana. Alafu sikia, unavonuka dada yangu ungekufa kwenye hiyo ndoa, maana unatoa harufu kweli kweli.
不是，
Nasemaje? Tuishie bwana. Ndoa imeahirishwa, kaka mkubwa kagairi ndoa, kila kitu kikaa kimeishia hapo. Kaka mkubwa kamaliza kila kitu, akaachia akaondoka.
雷
Ah, kaka mkubwa, kaka mkubwa. Umetisha bwana.
天斗地，
Bado tataribu vurugu tena, tuondokeni. Wakawa wameachiliwa, wakawa wameondoka akiwa huru, hawakuzurika. Kaka ni mwachia ameenda. Mwachia tu kirahisi aondoke namna hii.
不，
Wakati ukoo wa Leni kila siku unatusumbua hawa.
你认识那两？
Waache waende kwa sasa.
一个辕门
Uone pale yupo watu wenye uwezo.
天台
Kinzini mtu kutoka Nine Palace. Alafu yule pale pia Lindong, Lantiang ana uwezo mkubwa.
身份没必要得。
Kwa hatuwezi kuwabuguzi kwa sasa. Waache waende.
你说我冤不冤枉啊？
Kristo tunawaachia ukoo wa Lei tunavyoogopewa, tunawaachaje wanaenda kaka?
我小心，大哥，
Watu tunawaacha wanaenda. Nasema kaa kimya. Kaka unaniaibisha kaka.
是要媳妇儿，我想要。
Ambaye najua ninachokitaka, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuwazuru kwa chochote kile. Waache wakae wanavyotaka.
啊，咱们堂堂磊也得，
Sasa lakini tumeshazalilika mpaka hapo. Yule binti ni yamchukua afu Lindong ananitukana. Kaka unakaa unaangalia tu.
你说，
Kaka umenikosea sana siku ya kwanza. Hiyo haifai.
我们雷家
Nimekwambia tulie kwa sasa, tuwazuru kwa sasa hivi hatuwezi kuwazuru.
王朝
Tutafute nafasi nyingine, lakini kwa sasa hivi watu wakijua kama tuna nafasi mapepo hapa itakuwa ni makosa makubwa.
今
Kwa sababu maua mapepo yameingia, yameuawa, basi hiyo tunaifuta. Lakini sasa tunawachaje? Mke wangu. Kaka anambia tulia wewe. Kaka yake mkubwa anamheshimu sana na ni mtu mwenye uwezo sana. Kwa hiyo Leili hakuwa na nguvu tena juu ya hili. Alibaki kulalamika tu kaka yake kumsikiliza.
心姐姐，
Wewe malaika, malaika wangu. Leo umeniokoa.
多一处
Waga nasikia mashujaa wanaokoa watu wazuri leo.
人
Mzuri nimeokolewa na shujaa wa kike bwana.
救了
Nijivunia sana kuokolewa na mzuri kama wewe.
我，是不是
Sasa Lantiang baki anacheka. Jamaa wako ashampenda binti, basi anatafuta mbinu yote itetee kwa binti.
我随身的香囊。
Nakwambia funga domo lako ukae mbali na mimi. Domo langu?
真香呢？
Nasema kitu gani wakati nimeshasikia kitu kikubwa kama hizo? Nasikiaga wale kaa kimya.
上次失礼，心疼，心想难，
Unataka kuniua au? Niue basi. Leo angalia alivyokuwa mzuri, mtoto mzuri. Nawezaje kukuacha kama hivi?
改日我让我
Nimesikiaga warembo na mashujaa wanaokoa warembo, lakini mrembo kaniokoa. Toka! Binti alimpiga. Ah, ni kama vile umenipiga buso jamani. Ui!
中
Piga nyingine tena kama hilo hilo. Kama takata ulimi, acha kuongeongea.
一句我都觉得恶身上，
Takung'oa ulimi wako huo. Kaa kimya hivyo hivyo, tulia, alafu usiendelee kuongea.
我就割了你的舌头。
Takata ulimi na mdomo. Ulimi wangu utaukata?
哎呀，
Hata hivyo ulimi wangu ni wako, njoo chukua. Toa ulimi. Toa. Unaukata. Mjinga wewe. Binti akaondoka. Jamaa yako ni kama ashampenda binti, akametoka. Jamaa yako ana hasira na Lantiang kweli.
英雄有走，
Wala Lantiang. Wasema ndugu yetu huku namuuza dada yangu kwa watu wabaya.
连李带走青苔你不，
Afu leo unashindwa kukamata mapepo yenyewe, huwezi kuwakamata. Hivyo mmeshindwa kuwakamata. Eti leo mapepo mnakamata. Nataka kumuona dada yangu aingie mkono wa watu wabaya. Toka na wewe.
人家给跑了，
Hebu angalia vile. Anajiita shujaa. Shujaa gani anashindwa kumuokoa dada yangu wewe?
无一无
Eti unakamata mapepo. Mmeshindwa hata kuyakamata.
青檀没回家。
Kantane, ni muda mrefu umekaa, baba atakuwa na wasiwasi kuhusu wewe. Hebu nenda kwanza kwa mjomba. Mimi nitabaki na huyu. Nenda. Lengo lake la tena baki na Lindonga mcharaze, kwani anamfokea mbele ya watu. Ehe.
响，
Unamwangalia nani wewe? Nenda.
拳头痒了是？
Shida yako pigana na mimi, si ndio? Una hasira sana eh? Anipige tena sana tu.
送
Nakutamani kweli kweli. Piga kwa mjango kamsukumia kule. Hana uwezo wa kupigana naye, Lantiang ana uwezo. Lakini tukio moja lilamtia hasira sana Lindong. Baba yake kupigwa na huyu jamaa kilamtia hasira sana.
啊，有点长进啊。
Kama huwezi kupambana mpaka leo, kidogo mjitahidi. Uko katika level ya 5 kati ya 9.
就会
Ongeza bidii zaidi.
但是
Alafu kingine, ukiwa unataka kupigana na mtu jifunze ndio uweze kupigana. Ndiko upigane basi niachie sasa tena mita.
平浪天。
Nakwambia Lantiang wewe, kuna siku utanisalimia unisalimie wewe. Kuna siku utanisalimia kwa heshima.
山高水远长。
Naisubiri hiyo siku. Kaza bidii dogo, utakuwa vizuri. Jamaa yako ana hasira lakini hana uwezo, utafanyaje? Hakuna lingine, lakini kitu kinamtia hasira sana. Kwa nini yeye hana uwezo? Na walikuwa wanakuwa pamoja, wanacheza pamoja na Lantian, wamekuwa pamoja, wamecheza pamoja na Lantian, lakini yeye uwezo hauongezeki. Basi muda ukapita, masaa kaenda, akawa anajifunza kila siku, anapata hasira. Yeye na Lantian wamekuwa pamoja, wamecheza pamoja, lakini mwenzake amepanda level nyingi kwa uwezo wa mpambano, lakini yeye ameshindwa kabisa kupanda level. Hichi kitu kinamuumiza sana.
Akajikuta anafanya mazoezi kila siku, angalau asogee hata kidogo, uwezo wake utembee, uwe hata mkubwa. Baba yake ndiye huyu anaitwa Lin Xiao. Baba yake alimuonea huruma sana, akamwangalia, anamsikitikia tu, akamwekea nguvu kidogo, jamaa akapiga hiyo shadow hiyo.
啊，
Shadow ya wapi? Nimekusaidia.
不想，
Aikisa Mtoto hata una kitu.
是不是我？
Kwa nini wewe baba yangu wewe? Kwa nini usinisupport nikae na uwezo? Unaniziaje kila siku?
心浮气躁，
Hebu muangalie alivyokuwa huna hata adabu.
无权益，
Mpaka leo unakaa unahangaika huko katika level ya 5 tu mpaka leo.
让你
Kama unataka kupigana utakuwa na uwezo mkubwa.
都儿子
Leo nakufundisha mara ya mwisho. Ukishindwa shauri yako.
看好了，
Haya, niangalie kwa makini. Hapa nakuelekeza shauri ya mwisho. Akamuonesha kidogo uwezo unaotakiwa kufanyika. Tuliza akili yako yote, nguvu zako zote wekeza katika viganja vya mikono yako.
鼓掌放
Wakati huo nguvu yako yote umeconcentrate katika mikono unaokuwa unatumia. Na unapopiga sehemu, hakikisha ni sehemu ile ile unapiga. Mzee akamuonesha uwezo, staili mbalimbali. Akamuonesha ya kwanza hii hapa, hii inaitwa Linsan Ting Fist. Hii unaipiga katika sehemu husika. Moja unavunja sehemu hiyo.
堪比二品。
Ukifanya hivyo tu unakuwa at least umefanya kitu kinaitwa movement ya uwezo huo. Hii ya pili tena hii. Unapokuwa concentrate nguvu yako katika viganja, ukipiga sehemu, hakikisha sehemu unayopiga una concentrate nguvu yote pale. Lazima maafa yatokee. Jamaa akawa anajifunza funza na vile, anamwangalia mzee anapofanya. Lakini akitesti hawezi. Mzee akawa anamuonesha kidogo alichokuwa nacho. Mzee anamwelekeza tena, ukiwa unafanya mazoezi kama hakikisha nguvu yako yote unaweka katika kitu ambacho unakifanya. Kama ni mkono, weka nguvu yako katika mikono. Hata ukipiga sehemu, maafa lazima atokee. Cheki shughuli namna hiyo. Akawa anamuonyeshia uwezo aliokuwa nao ndani wa kichawi, japokuwa mzee ni mgonjwa, lakini hivyo hivyo. Mzee akawa ameanguka.
老头，
Basi sawa mzee, usije ukanifia hapa.
你慢慢教。
Bado tu uko strong, lakini unajifanya uko imara, wakati bado ni dhaifu vile vile.
逞 强，
Kwenda kule huko.
还说我逞，
Wewe unajifanya uko imara, kati hata kupigana yenyewe huwezi. Kila kitoka tu ni fujo mitaani.
怎么样？
Ngwambia kitu, tunataka kupigana na Lantian sasa hivi hapo.
刚
Lantian akupige.
我这丢人的事
Sasa unajuaje kama mimi kinapoenda napigana? Wewe unajuaje kama nikienda huko napigana, nikienda huko napigana?
喊的真是为了
Wapi kesi kujibu habari zako wewe? Talipa kisasi na mimi siku moja. Lantian sikikushinda ni trick, tumia trick.
回啊，
Hakutumia trick. Lantian alinishinda kwa halali katika ulingo. Hakutumia trick.
也没有恨，
Hakutumia trick kwa sijui kalipa kisasi. Alinipiga kwa halali ulingoni na akanishinda.
为了
Na lengo la mashindano yale ni kumtafuta mtu atakayekwenda kuwa katika ukoo wa Great Yuan.
累，
Lantian akashinda, akaenda kuna ukoo wa Great Yuan. Mpaka sasa hivi si ndio huyu mnamuona.
没去，我都
Lakini alinishinda kwa halali. Kwa sijui kafikiria masuala ya kulipa kisasi kwa Lantian.
靠的是
Nimeona amekuzidi siku ile. Wewe ndio ulimwachia.
他下的是足以
Alitumia triki mbaya akakuzuru. Nakumbuka kila kitu.
疼
Talipa tu kisasi, unajua namtetea wewe.
啊！
Nimekwambia alinishinda kwa halali. Ah, naumia mgongo nauma.
啊！
Ah, mgongo nauma. Ni mzee wake amezoeana sana.
怎么？
Vipi tena? Unaumia kweli au? Sikia. Kama unakuwa unaumia, basi usiende kupigana huko. Ukipigana huko usije kulilia, umesikia?
告你，
Ah, wewe mzee wewe.
我亲爹。
Kama vile umesoma nao bwana. Kila saa hata unitii moyo na nikasirikia kasirikia tu. Maana yake kama hujui kupigana, usiende kupigana na watu mtaani hata siku moja.
我以为说就
Sipendezwi na hicho kitu kabisa.
不吃，
Usipigane mtaani kama una uwezo. Aya, shika. Akamkunguta. Ndo anaishi maisha yao nyumbani hapa.
黑爹，
Akawa akishinda kulala siku moja baba. Wasichana wengine wana familia zingine wago wanafanya kazi za ndani, kuosha vyombo, kupika. Lakini hapa kwetu mimi nafanya kila kazi. Mjinga wewe. Dada yako ni mzuri kuliko wanawake wote unaona huko mtaani.
要请
Kwa hapa kwenye nyumba yangu, wewe utakuwa unafanya kazi zote za ndani na yeye anakuwa na starehe tu. Umenisikia? Wewe utakuwa unaosha vyombo na deki na upike supu hapa.
是是是，不都是我啊！
Sawa, nimesikia bosi. Nitafanya kama utakavyo. Najua na nyumbani kwetu tuko tofauti na wengine.
你妹妹说她今天
Nimeshakwambia dada yako haruhusiwi kufanya kazi yote ya usafi. Kwanza nipe historia ya nyumbani hapa. Taja sheria za nyumbani.
知道吗？
Sheria ya kwanza, Sheria ya kwanza, haruhusiwi mwanamke kufanya kazi za ndani. Sheria ya pili, nihakikishe mdogo wangu anakuwa salama kila siku. Hiyo ni sheria ya pili ya ndani.
啊，
Basi usifanye hivyo vinavyotakiwa. Unanisikia?
出去说事。
Na usitoke nje leo mpaka asubuhi.
知道了。
Sawa, nimesikia. Mzee akawa ametulia. Amezoeana na kijana wake hapa, kwa hiyo akaona dogo amezubaa. Huyu mzee pia na stari yake moja anapenda sana. Anapenda kuiba pombe. Akati dogo kazubaa, akachukua ile jaba pap, anataka kwenda kuiba pombe za kunywa. Akafungua pale, akaiba pombe na mzee akasepa, huya! Mzee akakimbia. Jana anageuka, mzee hayupo. Akajua kaiba pombe tayari.
又偷酒喝，
Ameenda kuiba pombe tena. Yaani usiku ulipofika, Lantian alikwenda kufungua ile maiti, yani Lindong alikwenda kufungua ile maiti ambayo aliona ule mtu alikufa kwa pepo. Akasikia tulia kimya. Kikuta hapa ni kosa kubwa, hebu usongee kwa nguvu. Hii maiti ilikufa ikiwa na kile kidude kinakitaka. Kile kitu kina dawa kumponya baba kile.
哥，你
Alikipata hiki hapa. Yap. Maiti inanuka hii bwana. Hichi hapa. Wow. Hii hapa inaitwa familia ni blood ambayo baba anaitafuta, si ndio hii? Baba ndio hii sasa tukamtibu baba, si ndio hii? Hii itafaa kumtibu baba.
就盯上。
Kwa hiyo tuondoke mara moja, tukampe baba tumtibie nao hii. Baba anapona, si ndio? Yapo kama kuondoka. Wakiwa wanaondoka, wakaona kuna mtu anakuja kwa mienge ya moto kule mbele.
那个，对，
Sasa tufanyaje hapa? Tukifikia tuache, lakini tusamee maiti, hajafanya kwa ubaya.
我就是没家
Tunataka hii dawa tukamtibu babangu, kwa hiyo nilikuwa nayo sasa ile kwa kama nitumie.
的会鞠躬，够了啊！
Kwa heri. Tufikirie vibaya. Haya, asante asante. Mara kuna mtu anakuja kule akajificha. Kumbe alikuwa ni kinzi anakuja usiku muda kama huu. Kuna kitu binti anataka kuchunguza kwa mwili wa huyu mtu. Au akajificha kwa shangaa usiku huu anafanya nini hapa? Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya nne, DJ Hero mitamboni, twende sawa. Hii ilikuwa sehemu ya nne ya tatu. Tutakuwa katika sehemu ya nne. Tukutane katika sehemu ya nne. Ya tatu inaishia hapa.